Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mdau wangu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na J Uncle J Juma Lokole bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram. Moja ya posti ambayo ameposti ni picha ya Paula Kajala ambaye ni anko wake. Picha hiyo bana aliyoiposti Juma Lokole kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa Paula amevalia sketi yake yenye white na t-shirt white, lakini Juma Lokole bana alikuja na kuanza kuandika caption ya kwamba mtoto ana nyota kali sana huyu, kawafunika mama zake wa Bongo Movie wote. Picha linaanza ni mdogo ana duka lake. Picha linaanza ni mdogo ana duka lake, akaweka emoji za kucheka kisha akamalizia kuweka emoji za dole gumba. Lakini akaendelea kwa kusema kwamba wengine hata biashara hawana, akaweka emoji za kucheka. Amkeni dada zangu, mtaona anajisikia baadaye, kumbe maisha mmeyachezea wenyewe. Amkeni dada zangu, mtaona baadaye anajisikia, kumbe maisha mmeyachezea wenyewe. Bana Juma Lokole amewasii mama zake na Paula Kajala waamke bana. Atakuja kumuona Paula anajisikia baadaye, kumbe maisha wao wenyewe wamefanyeje, wameyachezea bana. Moja ya story ambazo ameziweka Juma Lokole kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini wadau mbalimbali walikuja wakaanza kuweka komenti zao wakizungumzia swala hilo. Lakini huyu hapa alikuja akasema pia, kwa hiyo ndio ameamua kuwachamba mama zake au sio? Kwa hiyo ndio ameamua kuwachamba mama zake au sio? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba wasija kuwa wamefungua uko na mama yake ili awe anatoa kwa jeshi anaweka humo kwenye duka hilo. Wanawake sisi huwa tuna akili kubwa sana, anajifanya la mwanae kumbe kamuweka kama kivuli. Lakini huyu hapa alikuja Juma hukomi tu. Juma hukomi tu, lazima wote wafanye biashara, nani atakuwa mteja sasa? Sio lazima wote wafanye biashara, nani atakuwa mteja? Ila Juma na Bongo Movie walikukosea nini? Ila Juma na Bongo Movie walikukosea nini? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Juma, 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 Juma nakuita mara tatu, hukomi tu. Hukomi tu Juma. Lakini huyu hapa Juma mdomo huo. Lakini huyu hapa haitushtui wala. Lakini huyu hapa alikuja leo umeongea pointi. Leo umeongea pointi. Toka uanze kuongea lakini leo ndo umeongea pointi. Ila nampenda huyu bana. Akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa ni kweli bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ni kweli bana. Kawazidi wengi sana. Kuna watu wapo kwenye Bongo Movie zamani lakini maisha yao hayana nyuma wala mbele. Kazi yao ni kudanga tu. Mtoto kadanga mwaka mmoja tu na duka jamani. Tudange kwa malengo eh? Eti mtoto kadanga mwaka mmoja tu na duka. Jamani tudange kwa malengo. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mtoto nimempenda tu huyu. Lakini huyu hapa sema nyota kali hana tatizo. Sema nyota kali hana tatizo. Alitembea na Rayvanny mkosa nyota. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba sikaamini. Lulu alisema duka ni la kwake. Lulu alisema duka ni la kwake, ila baadaye muda kumbe ni mdau. Hilo duka wabongo kwa kufeki maisha wako vizuri, usikute hata hilo duka ni la kaoneka. Lakini huyu hapa mbona kama anamsema mama yake mzazi Juma, fanya urudi sasa. Lakini huyu hapa true. Lakini huyu hapa washakusikia dada zako bana, wamesha kusikia dada zako. Lakini Juma mdomo huo jamani. Lakini Juma Lokole alikuja akajibu kwa kusema aha, nasema ukweli wala sidanganyi, nasema ukweli wala sidanganyi. Lakini huyu hapa alikuja akasema unachokitafuta utakipata, sema una mdomo mkubwa sana we Juma Lokole. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba siku mama mtu akipigwa kibuti na duka linakufa hilo. Siku mama mtu akipigwa kibuti na duka linakufa hilo. Juma utakuja kufa mdomo wazi, jitulize kidogo ndugu abiria. Juma utakuja kufa mdomo wazi, jitulize kidogo ndugu abiria. Duka lake au la Rayvanny? Duka ni lake au la Rayvanny? Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndo habari ya mjini.